Mheshimiwa Daniel Baran Sillo atafuatiwa na Mheshimiwa Sophia Mwakagenda. Mheshimiwa Shamsia Mtamba ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja iliyo mbele yetu ambayo ni hotuba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue nafasi hii sana kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika nchi yetu. Pia nipongeze Mheshimiwa Waziri na manaibu waziri, katibu mkuu na timu nzima ya TAMISEMI kwa kazi kubwa wanayofanya katika wizara hii kubwa inayohudumia Watanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nitachangia katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Spika, ni eneo la sekta ya afya. Niipongeze serikali kwa ujenzi wa hospitali zote za halmashauri, vituo vya afya na zahanati katika maeneo yetu. Kazi kubwa sana imefanyika Mheshimiwa Spika. Na Mheshimiwa Spika, ili kuipa thamani kazi kubwa ya ujenzi wa hospitali za halmashauri, vituo vya afya na zahanati, tuiombe sana Ofisi ya Rais TAMISEMI sasa tuweze kupata madawa ya kutosha, vifaa tiba, lakini pia na watoa huduma katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, tumejenga majengo mazuri sana. Tumejenga zahanati, tumejenga vituo vya afya, tumejenga hospitali ya halmashauri. Tunaomba tupate wahudumu ili tuwe na thamani ya majengo hayo tumeyajenga. Mheshimiwa Spika, jambo lingine muhimu sana katika vituo vya afya, zahanati na hospitali zetu ni upatikanaji wa dawa, ni utunzaji wa dawa na utoaji wa dawa. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na upotevu mkubwa sana wa dawa katika hospitali zetu. Dawa zinapokelewa, dawa zinatunzwa, lakini zinapotoka, Mheshimiwa Spika, kuna dawa zinatoka lakini hazijulikani zinaenda kwa nani. Mheshimiwa Spika, naibu waziri wa TAMISEMI ni shahidi, tulifanya ziara tukakuta dawa zimepokelewa, dawa zimetunzwa, lakini dawa zimetolewa, hakuna mfumo rasmi wa kutoa dawa katika maeneo yetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, TAMISEMI waliangalia jambo hili kwa umuhimu mkubwa sana. Mheshimiwa Spika, ni kero sana kwa wananchi anapokosa dawa kwenye hospitali ya serikali, anapokosa dawa kwenye kituo cha afya, lakini anapata dawa kwenye duka la watu binafsi. Hatukatazi watu binafsi wafanye biashara, lakini Mheshimiwa Spika, naomba uweke utaratibu wa wazi wa upokeaji wa dawa, utunzaji wa dawa na utoleaji wa dawa kwenda kwenye huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningependa pia nichangie ni ufanyike ukaguzi, Mheshimiwa Spika, wa wataalamu wetu watoa huduma za afya, kwamba kuna madaktari wangapi, kuna manesi wangapi kwenye hospitali za halmashauri, vituo vya afya pamoja na zahanati. Mheshimiwa Spika, natoa mfano, kuna zahanati zingine vijijini, Mheshimiwa Spika, kunakuwa na nesi moja tu. Inapotokea changamoto yoyote, zahanati inafungwa. Mheshimiwa Spika, inapotokea mama mjamzito ana changamoto ya kujifungua, unakuta zahanati imefungwa, ni shida kubwa sana kwa wananchi wetu. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, ifanyike human resource audit kwa maana ya manesi na madaktari, ili tuwagawe kwa usahihi katika maeneo yetu waweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu nina mfano. Kuna zahanati ya Mer, zahanati ya Gesbet kule Babati vijijini. Yuko nesi mmoja, akifiwa, akiugua, zahanati inafungwa. Kwa hiyo niombe sana Ofisi ya Rais TAMISEMI fanye tathmini hiyo ili wananchi wetu wapate huduma. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ni eneo la elimu. Tunashukuru sana serikali imefanya kazi kubwa ya ujenzi wa madarasa 12,000 ya sekondari, madarasa 3,000 ya shule za msingi. Tunaomba sasa Mheshimiwa Spika, baada ya kazi nzuri ya ujenzi wa madarasa sasa wapatikane walimu wa kutosha katika maeneo yetu. Sambamba na afya kama nilivyosema, upande wa elimu pia ifanyike tathmini ya idadi ya walimu nchi nzima, tuwagawe Mheshimiwa Spika kwa kutokana na taaluma, lakini pamoja na jinsi pia. Ziko shule za wasichana katika maeneo yetu Mheshimiwa Spika hazina walimu wa kike. Watoto wetu wadogo wa kike wanakuwa hawana walimu wa kike, ni changamoto kwenye shule zetu. Kwa hiyo niombe sana waangalie taaluma. Ziko shule ambazo Mheshimiwa Spika wako walimu wa sayansi wengi, lakini walimu wa sanaa hawapo. Lakini ziko shule kama nilivyosema wasichana hazina walimu wa kike. Kwa hiyo niombe sana wafanye human resource audit ya walimu, wagawe vizuri kwenye shule zetu ili wanafunzi wetu wapate huduma hiyo. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo pia tulianzisha ujenzi wa maabara. Lakini shule nyingi Mheshimiwa Spika yako maboma mengi sana maabara ya sayansi, biology, chemistry na physics. Niombe sana sasa, kwa sababu majengo yameshakamilika, tuombe sana Ofisi ya Rais TAMISEMI ijielekeze katika kumalizia maabara hizi ili wanafunzi wetu wapate kujifunza masomo haya ya sayansi kwa ajili ya manufaa yetu. Mheshimiwa Spika, lingine la mwisho niombe sana Mheshimiwa Spika, imetangazwa ajira ya walimu, tunajua Mheshimiwa Spika, wapo walimu wametolewa kwenye maeneo yetu kwa muda mrefu sana.
Wamefundisha watoto wetu, watoto wamefaulu. Mheshimiwa Spika, inapokuja kwenye ajira wanakosaje sifa ya kuwa walimu? Kwa hiyo niombe sana Ofisi ya Rais TAMISEMI ifanye tathmini ya walimu waliojitolea kwa muda mrefu, wamefanya kazi kubwa kwenye nchi yetu, wamefundisha watoto wetu, wamefaulu, wapate sifa ya kuajiriwa katika shule zetu, Mheshimiwa Spika, ili waendelee kutoa huduma hii kubwa ambayo washaanza kuitoa kwa kujitolea. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya, mimi nashukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.